Jeshi la Polisi wilaya ya Wete limetoa agizo kwa wananchi wa shehia ya Kangagani kuanzisha ulinzi shirikishi sambamba na kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kubaini na kukomesha matendo ya uhalifu na wizi katika shehia yao. Kwa taarifa zaidi tuungane na Asha Salim kutoka Pemba.
Akizungumza na wananchi wa shehia Kangagani, OCD wilaya ya Wete Richard Gutu amesema kamati ya sheha pekee haiwezi kumaliza kuwafichua wahalifu pasi na ushiriki wa jamii yenyewe.
Tukianzisha ulinzi shirikishi kwa kila kijiji, hizi kero zingine ndogo ndogo zitakomeshwa kwa sababu zitashughulikiwa na wale walinzi shirikishi. Wataweza kubaini wale ambao wanaleta kero au wanaotukana ovyo au wanaovuta bangi, na wataweza kubaini hata hao wanaouza bangi ili tuweze kuwafanyia kazi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa Kangagani wamekiri kukithiri kwa vitendo viovu ndani ya shehia yao na kusema.
Na vijana Kangagani wa kiume wana tabia, wakishavuta bangi wapita mitaani watukana ovyo ovyo. Unaweza ukakaa barazani pengine kumkaa na watoto wako wa kiume, mtoto kashapiga bangi zake atukana, yani wana aibu. We mzee, mheshimiwa atakashughulikiwe hapo.
Na kijiji kimeharibika, kila maskani pana walevi. Na ukajione akifika asubuhi umekatwa shinani muhindi hauchumuhindi.
Kwa kubwa ambako kwamba linachangia Kangagani kuenea kama vitendo vya ulevi, wizi na ujambazi ni jambo la kwamba ni kukosekana kwa umoja, kwa sababu wazee wengi wa Kangagani yani hawana mashirikiano, yani asilimia nyingi siasa ni mbele kuliko hata maelezo.
Mapema mkuu wa kituo cha polisi Mchanga Mdogo SP Sudi Ibrahim Mtwana amesema wamekuwa wakipokea malalamiko mengi kutoka shehia hiyo, lakini kinachowashinda kupeleka majalada mahakamani ni kukosa ushirikiano na ushahidi wa wananchi kituoni.
Kangagani kumeongezeka tatizo la wizi wa mazao, wizi wa mazao, nazi na vitu vingine umeongezeka. Lakini sasa kituoni tuna malalamiko mengi sana, hatuna mtuhumiwa hata mmoja mahakamani. Tatizo wananchi hawataki kutoa mashirikiano, hawataki kutoa ushahidi kituoni.
Kutoka Pemba, Asha Salim, Sajuki Online TV.